Karibu mtazamaji wa Ulinzi Channel. Licha ya mvua zinazoendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam hazikuweza kuizuia kamati ya kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma PIC kufanya ziara ya kutembelea viwanda vya SUMAJKT Bottling Company Limited kinachojishughulisha na uzalishaji wa maji ya Uhuru Peak pamoja na SUMAJKT Garment Company Limited cha ushonaji, vyote vilivyopo Mgulani jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wetu, karibu kufuatilia ziara hii mwanzo mpaka tutakapotamatisha.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupatia afya njema na hatimaye kuwezesha kukutana hapa asubuhi hii. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nitumie nafasi hii nikukaribishe wewe Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wajumbe wote wa kamati ya PIC katika kambi ya 831 Mgulani. Kambi hii ni miongoni mwa kambi kongwe kabisa, ni kambi ya kwanza, kozi ya kwanza kabisa ya JKT iliyokuwa na vijana 11 ilifunguliwa katika kambi hii tarehe 10 mwezi Julai mwaka 1963. Kwa hiyo ni kambi kongwe kuliko zote. Kwa hiyo nawakaribisha sana, karibuni sana Mheshimiwa Mwenyekiti na pamoja na wajumbe. Mheshimiwa Mwenyekiti, shirika linaendelea na shughuli za uzalishaji mali kupitia sekta za kijenzi, kilimo, mifugo na uvuvi, viwanda, biashara na huduma pamoja na sekta ya elimu ambazo zinafanywa na kampuni tanzu za SUMAJKT. Napenda tu nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaendelea na majukumu vizuri na nyinyi kama walezi wetu, napenda niwashukuru sana. Mimi namshukuru Bwana. Aidha, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kamati ilivyoelekeza, kamati itatembelea kiwanda cha maji ya kunywa ya Uhuru Peak pamoja na kiwanda cha nguo SUMAJKT Garment Company Limited. Ni miongoni mwa kampuni tatu za shirika ambapo vipo katika eneo hili la Mgulani, vyote kwa pamoja. Kwa hiyo karibuni sana Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wajumbe wa kamati.
Kwa jina naitwa Deus Clement Sangu, mbunge wa jimbo la Kwela, lakini ndo mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma. Leo hii tarehe 15 mwezi wa 11, kamati yangu tumekuja kufanya ziara ya kutembelea miradi mbalimbali inayoendeshwa na kampuni ya SUMAJKT ya uzalishaji mali. Na kipekee tumepata fursa ya kutembelea sehemu kuu mbili. Kwanza tumekuja kutembelea kwenye kampuni tanzu Ya uzalishaji kwa maana uzalishaji nguo, na pia tuna kampuni tanzu ambayo tutaitembelea hapo baadaye ya uzalishaji maji. Kikubwa tuendelee kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amewezesha SUMAJKT katika uwekezaji. Tumeona hapa tulipo tumekagua kiwanda cha nguo ambacho zimewekeza fedha takriban milioni 361. Na kwa kweli kazi tuliyoiona hapa ni kubwa, na kwa kweli serikali inastahili pongezi. Uzalishaji unaendelea hapa ni uzalishaji mkubwa. Kwa uwekezaji huo wameweza kuzalisha, mwanzo walikuwa na uwezo wa kuzalisha nguo zipatazo 350, lakini hiyo ilikuwa ni uzalishaji uliofanyika kwa line mbili. Wameongeza nyingine na sasa wanazalisha pisi 700, na bado wanahitaji kupewa nguvu zaidi na support ili waweze kuzalisha pisi 1000 kwa siku. Na kwa kweli tunaona kwa namna walivyojipanga na namna ambavyo wana wateja wengi, wamefikia hatua hadi ya kupata masoko nje ya nchi. Tunaambiwa hapa wana wateja mpaka nchi visiwa vya Komoro. Kwa hiyo uwekezaji huu kama kamati ya kudumu ya Bunge tunaosimamia uwekezaji wa mitaji ni uwekezaji ambao kwanza unatia hamasa na unaleta tija. Si tu kwamba SUMAJKT wanafanya uzalishaji kwa ajili, pia wanatoa fursa ya ajira kwa vijana wetu. Tumeona vijana takriban 350 hapo wameajiriwa, ambao wengine ni askari wa jeshi la kujenga taifa, lakini wengine wanatoka uraiani, ambao karibia 70% ni vijana wetu toka uraiani. Kwa hiyo sisi kama kamati ya kudumu ya Bunge ambao tunaangalia uwekezaji wa mitaji, tutaendelea kutoa sapoti kubwa kwa taasisi ya SUMAJKT ili uwekezaji zaidi uweze kuwekwa, kwa sababu tunaona shughuli zinazofanyika hapa zina tija kubwa kwa uchumi wa nchi, lakini kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja, hasa pale unapotoa ajira kwa vijana. Lakini pia tunaona uwekezaji uliofanyika wa takriban bilioni 1.83 kwenye kiwanda cha uzalishaji maji. Uwekezaji huu umeweza kuleta tija kubwa. Walitoka kuzalisha chupa 3200 na sasa wamefika kuzalisha chupa 10,000. Kwa hiyo ni rai yetu sisi, na tutaendelea kuisimamia serikali kama kamati inayosimamia uwekezaji wa mitaji waweze kuwawezesha SUMAJKT waweze kuzalisha kwa wingi, kwa sababu soko bado ni kubwa, kwa sababu ukiangalia kiwanda cha maji wanachozalisha uhitaji ni mkubwa zaidi ya uzalishaji wao. Kwa hiyo wakiwezeshwa kupewa mtaji wa kununua mitambo zaidi, wataweza kulifikia soko kubwa na kuongeza kipato, na kipato hicho kitakuwa na mchango wa kukuza uchumi wa taifa kwa ujumla. Kama kamati tuna rai kwa namna mbili. Namna ya kwanza, kutoa wito kwa taasisi za serikali, si serikali na watu binafsi, kwa sababu soko la SUMAJKT halilengi taasisi za serikali peke yake. Hata watu binafsi wana fursa, milango ni wazi na bidhaa zao zina ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo ni rai kama kamati, ili tuweze kuwezesha taasisi yetu ikue zaidi, wachangamkie fursa hii ya kuja kununua bidhaa za maji kutoka SUMAJKT, bidhaa za nguo, lakini wana bidhaa nyingi ambazo ni nzuri na za ubora zaidi, kutokana kwamba taasisi yenyewe inaendeshwa kwa weledi mkubwa na uadilifu mkubwa na pia nidhamu kubwa. Kwa hiyo huduma wanazozitoa kwa wananchi zitakuwa na tija kubwa sana. Lakini pia kwa taasisi za serikali pia tunaendelea kutoa rai kama kamati ya Bunge kwamba wamekuwa na tendency ya kuchukua huduma au kupata huduma bila kulipa madeni. Na SUMAJKT inakabiliwa na tatizo hili la kuzidai taasisi nyingi za serikali. Na hizi taasisi za serikali kwa kuwa na madeni hayo mengi, yanaweza akazorotesha na kufanya mtaji huu ambao serikali imewekeza ukazorota. Kwa kama kamati ya Bunge tunaendelea kuhimiza taasisi zile zote za serikali wanazodaiwa na kampuni yetu ya uzalishaji maji ya SUMAJKT waweze kurejesha hizo fedha ili kuweza kuiwezesha taasisi yetu kusonga mbele.
Nipende kuishukuru kamati ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma kwa namna ambavyo wanaendelea kutuelekeza katika kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi. Maboresho mnayoyaona, kiwanda hiki kimeboreshwa. Na kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba tumetumia zaidi ya milioni 360 ili kuhakikisha kwamba tunakiboresha zaidi, tunakiongezea mashine na tunaongeza laini zingine. Tulikuwa na laini mbili za uzalishaji, lakini sasa hivi tuna laini 6. Kwa hiyo tumetoka kwenye uzalishaji wa kuzalisha nguo 300 mpaka 400 kwa siku, sasa hivi tumekwenda kwenye nguo 700. Lakini lengo letu ni kuelekea katika kuzalisha nguo 1000 kwa siku. Kwa hiyo bado tunaendelea kuboresha na masoko kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti. Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu.
Kwa kuendelea kutanua wigo katika diplomasia ya uchumi. Mahusiano na nchi nyingi ni mazuri sana. Kwa hiyo kila nchi, viongozi wengi hasa viongozi wa majeshi wanapotembelea Tanzania, wanapotembelea jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania, wamekuwa wakija kutembelea kiwanda hiki pamoja na viwanda vyetu vya SUMAJKT. Kwa hiyo tunapata tenda, na tenda aliyoitaja Mheshimiwa Mwenyekiti ya Komoro tayari hiyo tunaendelea nayo. Lakini kuna tenda ya viatu, kwa sababu SUMAJKT inacho kiwanda cha kutengeneza bidhaa za ngozi. Kwa hiyo tulipata tenda ya viatu buti kiasi cha 5,000 kutoka jeshi la Kongo, kutoka jeshi la kujenga taifa Kongo, na tenda hiyo tumeshaikamilisha. Kwa hiyo ni kazi ambazo tunaendelea kutoka nje. Tumeanza na soko la ndani, lakini vile vile hata soko la nje. Kwa hiyo kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, wanachotuhamasisha sasa hivi ni kwamba tujitangaze zaidi ili tuweze kutoka nje na ili watu waweze kutufahamu zaidi. Na ndio mkakati wetu ambao tunaendelea nao mpaka sasa hivi.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, naamini umejionea ziara yote tangu mwanzo mpaka hivi tunavyotamatisha. Kumbuka kwamba leo ilikuwa ni kamati ya Bunge uwekezaji wa mitaji ya umma PIC, walikuwepo hapa kiwanda cha ushonaji Mgulani jijini Dar es Salaam, Mgulani JKT. Kutoka hapa kiwanda cha ushonaji Mgulani JKT, mimi naitwa Peter Luse. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, Wizara ya Ulinzi na JKT. Website yetu ni www.modans.go.tz.